Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Nataka niseme hivi. Mimi naweza ambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, usikubali hao wakora. Hao watu wa mlima ni wakora. Wakora, wakora wa kupindukia. 202 walichezea Raila mchezo. Raila akakuja akasupport Kibaki. Kibaki akaingia akakuwa rais. Huyu Kibaki ndio mmoja aligeuka Raila wakiwa na Martha Karua. Hao ndo waligeuka Raila 2007. Martha Karua hata hana aibu, ye anaenda kukwamilia kiti ya Raila Amolo Odinga. Anaenda kuapisha Kibaki usiku. Wacha niwaambie, mimi mtu wa mlima asiwahi kudanganya. Huyu ni kama ile panya inakuuma ikipuliza. Hiyo ndo kitu mimi nataka niwaambie hivyo. Kwa sababu huwezi niambia ati sahii Raila Amolo Odinga. Tumeona juzi juzi hapa Raila akienda AU. Vile alitoka AU kama ameshindwa. Gachagua si alilipa watu wa Nyeri waanze kuchekelea Raila. Hao si ni watu wa mlima? Ama mnafikiri tunasahau mapema? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Raila Amolo Odinga, usikubali ati watu wa mlima wakusupport. Hakuna hiyo. Wanatafuta njia ya kutaka kurudi kwa mamlaka, wanatafuta njia ya kando, na tunawajua, tunawajua. Na ndo kwa maana mimi nitaishi nikisema mtu wa mlima ndo aone urais ni miaka 50. Haitawezekana. Hawa watu wa mlima ndo wanataka watumie watu, wawatumie kama bridge waingie. Wanataka wakishaingia waanze kusukuma watu nje kama wheelbarrow. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Watu wa mlima wawache kudanganya Wakenya. Wawache kudanganya Wakenya. Hiyo ndo kitu ambayo iko. Na kitu kingine nataka niseme hivi. Nimeona mambo na East Africa. Mimi nataka niulize Martha Karua. Martha Karua yeye kama alikuwa Minister of Justice kwa serikali ya Kibaki na akatoroka kazi, ataambia nini mtu East Africa? Ataambia nini mtu? Huyu mama ni muongo, huyu mama ni tapeli, huyu mama ajielewi na ajifahamu. Ni mama ambaye anatapatapa akiropoka ropoka tu, hana chochote. Ndo unaona ndio huyu akadipotiwa kutoka Tanzania, ndo unaona ndio huyu Uganda ameblokiwa. Kwa nini? Mimi nasema hivi, mtu kama hana maono, hana lolote, ni heri akae. Martha Karua yeye, ile kitu ukiangalia Martha Karua kama ni kiongozi na yeye anaona kweli anaweza ongoza watu wa mlima, mbona walimreject? Hiyo ndo kitu yenye iko. Martha Karua is a rejected woman. He is a rejected. Yeye hana sauti, yeye hana voice. Martha Karua is just the way yuko tu hivyo. Kazi yake ni aende huku agonganishe huku. Alikuwa ameenda Tanzania kwenda kugonganisha Watanzania, kimemramba, ametoroka. Uganda ndio hiyo alijaribu kikamramba. Saa hii wacha niwaambie Wakenya, mimi nawaambia hivi, na hii mkae mkijua, Wakenya mtakuwa mkifukuzwa kila nchi. Unaona Karen Nyamu ndio huyo ameenda Amerika, ndio huyo anafukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu ile kitu yenye Wakenya mumekosa kitu inaitwa nidhamu, mumekosa heshima, na hiyo ndo shida, that's the problem. Lazima tutumie hii nini kidogo tu, nitafika dakika moja. Lazima tutumie hii freedom tuliipata, tutumie na respect bana, tutumie na heshima. Sio hii freedom yenye tumepata for free. Nyinyi mmekuja, tumekuja tumepata hii freedom. Wenye walitumia hii freedom wengine kwa mchanga hapa. Kina Raila Amolo Odinga ndio hawa mnaanza kuwatukana mpaka mnaweka kwa sanduku. Mumesahau hawa ndo walipigania hii freedom wa Kenya tupate. Wanacha niwaambie wa Kenya, msipo style up mtajua mjui.